Nini mataifa yenye nguvu duniani yako kimya kwenye vita ya Urusi na Ukraine? Nyuma ya uamuzi wa kubakia kimya kwa nchi zenye nguvu kisiasa na kiuchumi katika kanda zao na duniani kama vile Iran, Saudi Arabia, Umoja wa Falme za Kiarabu, India, China na Korea Kaskazini. Mchambuzi wa makala hii ana mtazamo ufuatao. Saudi Arabia na Falme za Kiarabu. Saudi Arabia na Urusi zinatajwa kama nchi mbili zenye nguvu zinazochimba mafuta na kwa pamoja zinatoa karibu robo ya mafuta yasiyosafishwa ghafi duniani. Saudi Arabia pia ina nguvu kubwa ya kiuchumi katika ulimwengu mzima wa Kiarabu. Hapa ni maslahi ya kiuchumi yenye nguvu. Pamoja na Saudi Arabia kuwa mwanachama wa jumuiya ya nchi zinazosafirisha mafuta kwa wingi duniani OPEC, lakini mwanamfalme na mrithi mteule wa kiti cha ufalme Mohammed bin Salman amekuwa akisisitiza juu ya nchi yake kuheshimu makubaliano na Urusi kuhusu suala la mafuta. Hili limeonekana hata wakati Urusi ilipoanza kujiandaa kwa uvamizi wa Ukraine. Lengo la Saudi Arabia ni kutuliza msukosuko wa bei ya mafuta katika soko la dunia. Tayari siku chache tu baada ya uvamizi wa Urusi, bei ya mafuta ghafi ilipanda hadi dola 100 kwa pipa. Falme nyingine ya Kiarabu katika eneo la Ghuba, Umoja wa Falme za Kiarabu imejizuia kuwa upande wowote, ikisema inataka kushajiisha suluhisho la kisiasa katika mgogoro wa Ukraine na Urusi, kwani kuunga mkono upande mmojawapo ni kupalilia machafuko. Bila shaka Falme za Kiarabu zina wasiwasi na vikwazo vilivyotangazwa na Marekani, Umoja wa Kujihami wa Nchi za Magharibi NATO, Umoja wa Ulaya na nchi nyingine dhidi ya Urusi, kwa sababu kampuni zake kubwa zimewekeza mabilioni ya dola katika uchumi wa Urusi, mbali na mikataba minono ya ununuzi wa zana za kijeshi kutoka Urusi. Uhusiano wa Iran na Urusi, Javad Zarif na Sergei Lavrov. Kutokana na hatua ya mataifa ya Magharibi kuiwekea Iran vikwazo vya kiuchumi kutokana na mpango wake wa kinyuklia ambao Iran inadai ni kwa ajili ya nishati, taifa hilo limegeuka mshirika mkubwa wa kibiashara wa Urusi, na hasa panapohusika na akiba ya mafuta na akiba kubwa ya mafuta taifa hilo la Uajemi. Katika safu ya kisiasa na kijeshi, mataifa haya mawili yamekuwa washirika katika mizozo kuanzia Syria na Iraq, vile vile washirika wakati wa mzozo wa Afghanistan. Iran ina ushawishi mkubwa pia katika nchi za Asia ya Kati zilizokuwa zamani sehemu ya muungano wa Kisovieti wa Jamhuri 15. Muungano huo ulisambaratika mwaka 1989 kufuatia kuporomoka kwa ukomunisti. Kwa upande wa India, inaonekana kuweka maslahi yake ya kitaifa kwanza, na hivyo msimamo wake wa kujizuia kuilaani Urusi juu ya uvamizi wake wa Ukraine haukushangaza. India inashirikiana kwa kiwango kikubwa na Urusi katika sekta ya kijeshi na teknolojia, na mwezi Machi mwaka huu zilisaini mkataba mpya wa miaka 10 wa ushirikiano katika sekta ya ulinzi. Inaposimama India, Putin na Modi. India inaiegemea Urusi ikimwangalia jirani yake China kuwa ni kitisho. Kwa muda mrefu dola hizi mbili kubwa barani Asia zimekuwa na uhasama na mvutano wa mpaka wa eneo la kaskazini mwa China la mlima wa Himalaya. Kufuatia mgogoro huo mwaka 2020 zilipigana vita kali. Kuna suala la mvutano na jirani yake Pakistan ambayo kabla ya kuundwa kwake mwaka 1947 baada ya uhuru kutoka kwa Uingereza ilikuwa sehemu ya India iliyo kubwa. Wakati India imekuwa swahiba wa Urusi tokea enzi ya muungano wa Kisovieti, nayo Pakistan ina uswahiba mkubwa na China. Sababu moja kubwa ya India kujizuia kulaani uvamizi wa Urusi nchini Ukraine wakati wa mjadala kwenye Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa ni mgogoro wa Kashmir, eneo linalokaliwa na India. Kwa miaka mingi inavutana na Pakistani kuhusu eneo hilo ambalo Pakistan inadai ni sehemu yake na kuitaka India iwape fursa wakazi wa Kashmir kuamua kama wanataka kubakia sehemu ya India au kujiunga na Pakistan. Uhasama wao ulisababisha vita mwaka 1965 na baadaye tena India kusaidia kumeguka kwa eneo la mashariki mwa Pakistan baada ya vita vya mwaka 1971 na kuundwa Bangladesh. Karata ya diplomasia ya China. China upande wake imekuwa ikicheza karata ya diplomasia ya kuuma na kupuliza kwa pande zote mbili, Ukraine na Urusi, lakini wakati ikitoa wito wa suluhisho la amani, ni wazi imeshindwa kwenda mbali zaidi kulaani uvamizi wa Urusi kwa sababu nchi hizo mbili zilikuwa zote wanachama wa Baraza la Usalama la Umoja Mataifa zenye kura ya turufu. Kwanza zinahitajiana katika masuala yanayohusika na siasa za dunia. Kubwa. Ikumbukwe China ingali ikidai Taiwan ni sehemu ya ardhi yake. Kwa hivyo kusita kuilaani Urusi ni mkakati wa kutafuta kuendelea kuungwa mkono na dola hilo kubwa jirani. China ilihakikisha inaizuia mitandao nyumbani kutochapisha chochote kinacholaani uvamizi huo wa Urusi. Kiuchumi, China ina ushirikiano mkubwa na Urusi kuliko nchi nyingine yoyote. Uhusiano wa kibiashara ni kuanzia ununuzi wa mafuta, makaa ya mawe hadi nafaka na hasa ngano. Urusi ikiwa ni nchi ya kilimo, ni muuzaji mkubwa wa ngano duniani. Urusi pia yenye mpaka wa maili karibu 2700 ni soko kubwa la bidhaa kutoka China. Bidhaa hizo ni pamoja na za viwanda. China imekuwa na uhusiano mzuri wa kibiashara na Ukraine, na ndiyo maana katika kile kilichoonekana kuwa mgogoro huu ni wenye kuisumbua sana China, ikatoa wito wa uvumilivu na mazungumzo kuutatua, pamoja na kufahamu fika kwamba si jambo rahisi. Shabaha yake ni kutoathiri uhusiano wake na pande zote mbili. Kwa Korea Kaskazini, hili si jipya. Korea Kaskazini haikuwa na jipya lililotarajiwa kuhusiana na mgogoro huu, zaidi ya taarifa za propaganda zilizoelekezwa dhidi ya Marekani na nchi za Magharibi. Korea Kaskazini imedai mgogoro huo umesababishwa na Marekani kwa lengo la kuiadhibu Urusi na kiongozi wake Vladimir Putin. Ushirikiano wa kiuchumi wa Korea Kaskazini na Urusi kwa sasa si wa kiwango kikubwa kama ilivyokuwa wakati wa muungano wa Kisovieti. Baada ya vita vya Korea vilivyoigawa Korea pande mbili, Korea Kusini na Kaskazini, sehemu kubwa ya viwanda vya Korea Kaskazini vilijengwa kwa msaada wa Urusi na kuwa muhimili wa nguvu za viwanda na ufundi wa teknolojia. Licha wasiwasi wa Urusi kuhusu mpango wa nguvu za nyuklia wa Korea Kaskazini, taifa hilo la mwisho la itikadi kali ya ukomunisti duniani limebakia rafiki mkubwa wa Urusi na China, huku likitegemea mshikamano wa mataifa hayo mawili katika mvutano wake na jumuiya ya kimataifa. Unapozingatia yote haya, unaona kwamba mataifa yaliyolaani uvamizi wa Urusi na Ukraine na yale machache yaliyoiunga mkono Urusi au kujizuia kutoa tamko katika mjadala wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa ni uamuzi ulioandamana na maslahi ya kisiasa na kiuchumi. Mgogoro wa Ukraine umeitikisa dunia, walimwengu wakiendelea kuomba amani. Hiki ni kipindi cha giza nene kwa Ukraine, NATO, Umoja wa Ulaya na jumuiya ya kimataifa. Mwisho. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.